Nachomshauri tu Chino afanye kazi. Lazima upigwe. Lazima upigwe. Huwezi ukang'aa usipigwe. Wewe nani? Lazima upigwe.
Msera Makini right here, E to the P, E the P, E the P, E the perfect. Na leo nakukutanisha na mshikaji ambaye yeye kazi yake ni majuu, anaitwa Issa Azam. Inakuaje?
One love sana kaka.
Mzuka?
Mzuka kaka.
Karibu sana.
Nashukuru sana bwana.
Sasa Issa, kubum kuba.
Naam.
Diamond amekupigia simu, anakwambia Ijumaa saa 2 usiku anahitaji mwende wote China na wewe ndo mtu wa muhimu sana. Na siku hiyo hiyo anakupigia Mama Kizimkazi, anakwambia Ijumaa saa 2 usiku na kuomba Issa mwanangu njoo tuongee. Wapi utaenda, wapi utaacha?
Hey, y'all, come look at this.
Kwanza nitaanza na Ikulu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia, kwa sababu serikali ndio the best. Baada hapo nitamjulisha Simba kwamba ndugu yangu kidogo simu ya juu imepigwa. Na unajua bila serikali hatutoboi kaka. Perfect. Yani kataa, yani wewe kubali kataa, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa jeuri, serikali ndio kila kitu. Kubali kataa.
True story. Wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba ndugu yangu.
Napenda Simba na Yanga sasa hivi.
What?
Napenda Simba na Yanga sasa hivi.
Sasa hivi unapenda Simba na Yanga.
Yeah,
Simba ikupa nafasi uwachague wachezaji wawili kuwatoa Yanga kuwapeleka Simba, nani unaweza kuwachagua?
Wait a minute.
Mimi ninachojua sasa hivi nikiongea nisiongee kwa wachezaji. Ninachojua sasa hivi Yanga ni watu ambao wana focus na digitali ya kasi ya michezo sasa hivi. Simba kidogo ni waogaoga kwenye uongozi wao. Niombe dua Simba na Yanga kwa sababu ndio sehemu ambazo za riski. Unajua kuna mashabiki wanaumia sana kwa hizi timu za Simba na Yanga.
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
Kwa sisi kama ambao tunaojua mipira ya kibongo, wafocus tu na marefa, malasmeni, wawe ni watu wa haki. Kila mtu ambaye mwenye haki ya kuwa mshindi awe mshindi.
Marefa ndio maana marefa anafukuza kazi kwa sababu hawako makini na kazi.
Kwa hiyo ukizungumzia wachezaji, kila timu ina kocha wake na kila kocha anamtaka mchezaji wake kwa engo yake. Yeah.
True story. Sasa najua umezisikia issue za Marioo na mwenzie Chino Kidd ndugu yangu.
Nilikuwa na wanangu kina Chino, tumetoka batani.
Mimi ninachomshauri tu Chino afanye kazi. Lazima upigwe. Lazima upigwe. Huwezi ukang'aa usipigwe. Wewe nani? Lazima upigwe. Kwa hiyo hizi ni changamoto za maisha. Kama alikuwa hazijui ndo zipo. Usinge tufanya interview tunalia, hatulii bure. Tunapigwa yani. Unapigwa kweli kweli, una utaniua jamani. Kwa hiyo unalia kidogo tu, ukishalia kidogo unatoa hasira. Kwa hiyo asiongee ya ndani sana. Yeye akiona amemzidia alie kidogo, aendelee na kazi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Chino kwa kuweza kujitambua na kufanya kazi na kuwashika ndugu zake wale ambao uko nao, asiwaachie.
Boshi wana man, wai wana man, papi wana man.
Na ndugu zao ambao wako nao wasipewe maneno. Huu timu unaharibu kila kitu. Tufocus muziki uende mbele. Tuwapokee kule watu kule kuna mashow, kuna maklabu waje kupiga show kule China. Na wanawake hawa ndio sio.
Kwa hiyo inaonekana mchongo kumbe ni wanawake.
Wanawake sio. Before ambalo waliishi ni la kuhusu wanawake tu. Ukiona rafiki yako hapo aongee na mtu muda mrefu ni kwa ajili ya mwanamke.
Kumbe.
Lakini kishikai tu hivi peace, haina mambo unaisha, lakini kama umechukua demu wa mtu, huyu jamaa hamtaongea naye mpaka mnakufa.
Sasa hapo nani kamchukua demu mwenzie?
Ndio mfano yani, nimetoa mfano before ambalo lisoisha la wanawake tu. Lakini kaka inakuwa before la ila la kazi tu litaisha, wataitwa litaisha. Lakini kama kakati kuna demu haitoisha.
Come on now, dog.
Mimi najua bifu nyingi za wasanii wengi ni za wanawake. Najua sana. Huwezi kuliongelea hapo sababu tayari wengine washaolewa nini, wana heshima zao. Sisi tunawa respect sana, tunawajua sana, lakini kiukweli kabisa Bongo ndio nchi ambayo inaongoza kwa wanawake wazuri.
Nice.
Kwa lazima vita hiyo kubwa. Kwa ukiwa ni kijana jitambue sana. Jitambue kwenye ngo yako ya mapenzi, jitambue kwenye maamuzi yako, jitambue sana.
Good job.
Bwana, sisi hapa FURAHAFM na FURAHATV na Furaha Digital kwa pamoja tuna slogan yetu inaitwa Huba Mwamwi. Sasa nilikuwa naomba uniambie huba lako Mwamwi. Unajua huu msimu wa mapenzi au sio? Huu unalimwaga kwa nani?
Kwa mpenzi wangu tu.
Mpenzi wangu, lazizi wangu, Allah mfanyie wepesi, ajitambue sana. Unajua mimi nakaa nje, nakaa hapa. Kwa hiyo fitna, tamaa, vishawishi vimkalie mbali. Nampenda sana.
Noma sana. Kubum Kubani ilikuwa na Issa Azam, ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa Perfect and E to the P Msela Makini right here. Tukutane next time. Bye bye.